Taarifa za uhakika ni kuwa Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi cha mnyama kuanzia hatua ya makundi Confederation Cup endapo watapita kwenye mchezo wa Al Ahli Tripoli, ambapo mchezo huu upo karibuni kuweza kutamatika ili kusudi mambo yaweze kuisha, na Simba endapo watashinda watakuwa wameenda hatua ya makundi, na hatua ya makundi sasa Elie Mpanzu atakuwepo. Taarifa zilizopo kuhusiana na Elie Mpanzu, kwanza tukianzia na Young Africans ambao na wao wameweza kuhusishwa, ambapo Yanga waliweza kumgeukia Elie Mpanzu baada ya kuona winga katika eneo la winga bado halina mchezaji mwenye kiwango wanachohitaji hawa Young Africans. Katika nafasi hiyo ya winga kulia ambayo inachezwa na Dennis Nkane na Max Mpia Nzengeli, ndio sehemu ambapo waliona ni vyema waweze kumuhitaji hula. Pia issue zingine ni kuhusiana pia za kuweza kuwalipiza kisasi ya Simba dhidi ya Yusuf Kagoma, pia kuweza kufanya umafia kama kawaida. Hii sio mara ya kwanza, tunawajua wachezaji wengi sana kama Shekhan Hamisi alikuwa anahitajika aweze kusajiliwa na klabu ya Simba. Simba wakamtumia nauli ya boti, lakini Young Africans wakatuma ya ndege, kwa hivyo ikawa ni vyepesi kuweza kumkamata. Young Africans wamejaribu kufanya hivyo kumuinda Elie Mpanzu, lakini majibu ya Elie Mpanzu aliweza kujibu kwamba aliweza kusema kwamba ni kweli Yanga wamenifuata wakati naendelea na mazungumzo na Simba, lakini bado sijaamua maamuzi ya mwisho wapi pa kwenda. Timu zote zimenitafuta, lakini muda wa usajili bado, hivyo nina muda wa kutosha kufanya maamuzi. Lakini aliweza kusema yeye anaipenda sana Simba, ndiyo sehemu yake anapotajia kuweza kujiunga. Kwa mujibu wa taarifa, klabu ya Simba awali ilipeleka mezani ofa ya dola 130,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 354 kuinasa saini ya Elie Mpanzu, lakini sasa Yanga imeamua kuizidi. Waliweza kuweka dola 150 sawa na milioni 408 kupindua dili la wekundu wa Msimbazi. Lakini Elie Mpanzu yeye anasema anahitaji aweze kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, anahitaji aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi, ndivyo inavyosadikika. Ambapo sasa tunakumbuka pia wakati hayo yote yakiendelea, usisahau kuwa Elie Mpanzu aliweza kuhusishwa katika dirisha dogo, katika dirisha kubwa hii aliweza kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi, walikuwa wanamhitaji aweze kujiunga, lakini mwisho wa siku kuna mambo ambayo yaliweza kuingia na issue ikawa tofauti. Kuhusiana na Amadou Diaby ambaye ndio rais wa klabu ya AS Vita, alisema kwamba wakati anaingia katika klabu hiyo alikuta Elie Mpanzu analipwa dola 500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1,363,000 kwa mwezi, na mkataba wake ukikaribia kuisha, hivyo akaweza kushawishika kuweza kumuongezea mkataba. Baadaye akagundua kuwa ana ofa ya dola 600 elfu sita kutoka klabu zingine, aliwataja moja kwa moja akasema Simba. Hivyo akaamua aweze kuongeza zaidi ili kusudi aweze kubaki naye, na Elie Mpanzu aweze kukubali, lakini Vita itabaki kama sehemu ya umiliki, ila wenye nguvu ya umiliki ambao ni AJ Venka walisema hawahitaji wao Mpanzu aendelea kubaki, kwa sababu Simba walikuwa tayari wameshakwisha kuwasiliana na huyu mmiliki ili kusudi aweze wa Simba aweze kuhakikisha mambo yanakuwa freshi. Lakini hawa ambao wamiliki AJ Venka walisema kwamba rais asimuongezee mkataba, asubirie kwanza, kuna hela ambayo kubwa imeweza kutolewa. Punde si punde baadaye ndipo dili la Elie Mpanzu kuhitajika huko Ubelgiji likawadia. Alipowadia bana, mambo yakaenda ndivyo sivyo kutokana na tamaa ya pesa, basi wakaona ni vyema waweze kumruhusu Mpanzu aelekee huko, na wakazikatilia mbali ofa za wekundu wa Msimbazi ambazo zilikuwa zinatumwa kama mvua na zinakataliwa tu, zinakataliwa. Mwisho siku ikaja kuonekana kwamba basi ndio hivyo. Lakini punde si punde baada ya kuelekea kule mambo yalikuwa na ndivyo sivyo pia, ambapo Elie Mpanzu alishindwa vipimo na mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Wekundu wa Msimbazi wakawa wanaonekana kwamba walikuwa wana malengo mazuri na yeye. Mpanzu alikasirika sana baada ya kushindwa vipimo kwa sababu nia yake ilikuwa ni kucheza ndani ya Simba. Hivyo alirejea na matumaini yake akiwa amekwisha, lakini viongozi wake walimtafutia tena timu nyingine ya huko Sweden, akaenda, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Lakini sasa Simba sasa mambo ni mazuri, dirisha dogo atakuwepo akikiwasha moto.